Salamu ya marahaba, vipi hali? Lakini ungenipa muda kama dakika 10 hivi.
Nitakupigia. Namba gani ukipigiwa ndo unapokea? Sasa kwa nini unanicheka?
Nimefurahi kuniuliza hivi, au sitaki kufurahi?
Ah, furahi lakini ndo upokee simu.
Unajua tatizo ni moja tu, lakini hiyo ni sifa ya Mungu, huwezi kuipinga sifa ya Mungu.
Kwamba
Kila mtu ana ule uelewa wake, ule mtazamo wake na uelewa. Sasa nyinyi wote hamwezi mkaelewa sawa. Wote hamwezi kuelewa sawa. Kwa hiyo lazima ukubaliane na uelewa wa mwenzako, uvumilie ule uelewa wake, kwa sababu unaweza ukanipigia simu, mimi naongea na simu nyingine, huwezi kuongea na simu mbili, ya huyu na huyu. Sasa huyu ataona huyu kashindwa kunipokelea simu yangu, huyu hapokei simu.
eh,
Ni mtazamo tu, lakini kwa nini sipokee simu wakati mimi ndo nahitaji namba ya simu? Kwa hiyo ni uelewa, ni kama wagonjwa wa HIV wanavyoelewa. Siku moja ulinifurahisha, unasema da, nenda nako kwa Msigwa nako ni hivyo hivyo.
mm,
Niliona kwenye YouTube nikaona niende. Sasa moyoni nilikuwa nacheka kwa sababu ni uelewa tu, kwa sababu unakula ARV zaidi ya miaka kadhaa, lakini hakuna chochote unachopata, lakini nafsi yako baridi.
mm,
Ni uelewa. Yule anayekutibu bado una question kwake. Kwa hiyo ndio uwezo wako wa kuelewa ulipofikia. Kwa hiyo sasa nikibishana na uelewa wako inakuwa changamoto. Unajua kwa nini nimekuuliza una siku ngapi za kutumia dawa tokea nimekupa?
mm.
Nilikuwa naona ishara ya negative, alafu nikakumbuka ile neno ulikuwa na mashaka nalo.
Vipi?
Si uniambia hapo siku moja umekaa hapo umekunja sura, unaongea huku umekaza sura, kawa na moyoni nacheka sana. Sasa mpaka sasa hivi na dakika 6 na sekunde 43 bado ni negative.
Kosa.
Si ndio negative au tuseme kizungu, tuseme mstari mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Sasa muda nilokutibu mimi na muda waliokutibu wenzetu, muda gani mrefu?
Wale kule.
Sasa huo ndio uelewa. Anayefanyiwa mema wakati mwingine anaona tabu, anayemfanyia ubaya wakati mwingine anaona sawa tu. Kwa hiyo unapokaa na Watanzania lazima wajue uelewa wao uko vipi.
Wewe tukubali tu dokta, hivyo hivyo. Hiyo tukubali.
Nikubali wewe, wengine wanaelewa.
Wewe una swali bwana. Wewe una swali dokta. Bwana swali sana bwana. Yote ule nakubali tu. Si Mungu amekupa kipaji bwana.
Ndio maana mimi nacheka tu nikutizama na cheka, lakini nafarijika kuona ni miongoni mwa watu ambao waliojitahidi au ni miongoni mwa mtu ambaye ameleta matumaini mapya kwa 99% kwako. Na baada ya kunipa hela unataka unikope tena. Sio mtu wa ajabu ulivyokuwa mtu wa ajabu.
Dokta, siku hazifanani ndugu yangu. Sio siku.
Mimi sijakataa. Siku leo si Jumatatu, kesho itakuwa Jumanne.
Sasa ndio hivyo.
Lakini anachokifanya hicho ni wewe kumpa, kumtizama, umpe hongera, sio wewe umwambie tena Msigwa nipe wewe. Jamani.
Sasa nitafanyaje dokta kama nanili, kama ndio hivyo nimekwama?
Unakwama nini sasa?
Ah, mambo magumu ndugu.
Na umetoka trip na trip ya kazi nafuu enzi za Magu alikuwa mna posho bwana.
We. Ah, hiyo tulioenda hiyo.
Magu mwanaume.
Hata sasa hivi mbona bado
Sasa hivi lakini kidogo kunaonekana kidogo kuna tofauti tofauti na zamani kidogo.
labda hao wafanya biashara. Si mbona tumeenda na tumeenda tulicholipiwa ni kulala na kupewa ile hela ya chakula. Ile allowance yenu ya kufanya kazi hatujalipwa. Tunaambiwa hela hamna. Ofisi haina hela. Na kuna watu ofisini hawajalipwa kwa mkataba, wanaofanya kwa mkataba. Hawajalipwa mshahara mpaka sasa hivi. Kwa hivyo sasa.
Haya bwana,